Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ipo?
Ipo.
Asante. Ni muda mzuri wa risala kama tulivyokaribishwa, na basi wacha tuweze kusoma risala yetu kama ilivyopangwa. Risala ya Chuo cha Biblia Kambini Kakuma, Kenya, tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu waheshimiwa wachungaji wote, ndugu waheshimiwa viongozi wa serikali na ndugu waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana.
Amen.
Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda katika muda huu wa mafundisho. Pia tunayo furaha kubwa ya kuwakaribisheni na kuwaoneni nyote mliopokea mwaliko wetu, mkajitolea kwa kuacha kazi zenu na kuja kusherekea pamoja nasi katika sikukuu hii ya hitimisho letu. Mungu awabariki.
Amen.
Ni hakika yetu kwamba sikukuu hii siyo tukio la dharura, bali ni zawadi ya kazi kubwa na ngumu ambayo ilishughulikiwa na kuandaliwa kwa muda mrefu na AYAM hapa kambini Kakuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa wote, tumechukua fursa hii pia kumshukuru Region Director pamoja na director wetu Reverend Lazaro Simio kwa juhudi zao na kushughulika juu ya chuo hichi hapa kambini Kakuma, hata tukapata uwezo na nguvu za kufunza na kupanda neno la Mungu kwa watumishi hawa waliopo mbele yetu kupitia agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20. Pia hatutaacha kutoa shukrani zetu za dhati kwa walimu wetu wa AYAM kambini Kakuma, akiwemo director wetu mwalimu mkuu Anseti Omari Mto pamoja na director mwingine ambaye tulikuwa naye Reverend Nondo wa Msafiri. Pia tunatoa shukrani zetu kwa Pastor Alexi Bwana Moya. Pia tunatoa shukrani zetu kwa Pastor Haruni Fundi Amisi. Pia tunatoa shukrani zetu kwa ndugu Benjamin Chakubuta.
Amen.
Na la mwisho tunamalizia shukrani zetu kwa ndugu Elias Mpenda.
Amen.
Wakiwemo wake zao kwa juhudi zao ambazo wamezionyesha wito wa kuitwa na Bwana Yesu Kristo mpaka kufika siku hii ya leo. Mungu ahimidiwe.
Amen.
Na la mwisho kabisa tuna washukuru wanafunzi wote pamoja na wake zao kwa kuweza kuwaunga mkono na kuwatia moyo katika kuendeleza darasa hili, wakilichukua vyema mpaka kumaliza mpango mzima wa shule hii ya AYAM katika kutekeleza masharti yake mpaka kufikia kilele cha leo. Mungu atangulie kwa kazi njema na Mungu awabariki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni mbalimbali, kipindi hichi cha mafunzo ilianzishwa tarehe 2, tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka wa 2020 na kumalizika mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Darasa lilianzishwa na wanafunzi 13 wakiwemo wanaume 11 na wanawake 3. Kati ya wanafunzi hawa 13 kumehitimu wanafunzi 10 wakiwemo wanaume 8 na wanawake 2.
Amen.
Wanafunzi 3 hawakuweza kuhitimu kwa shida ama hali moja baada ya nyingine, lakini tunaamini kwa mpango wa Mungu siku yao ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa mbalimbali, kulingana na mafunzo, kulingana na mapungufu ya vitendea kazi ya shule, tunayo maombi ya mambo tajwa hapa chini. A. Vitabu kwenye darasa la kujifunzia Biblia kwa ajili ya maandalizi zaidi ya walimu. B. Vitabu kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia. Na C. Ombi kwa wachungaji, muendelee kuleta wanafunzi waendelee kufunzwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutusoma katika risala hii, tunayo matumaini kwamba mtakubali kushughulikia na kuleta uvumbuzi wa ombi zetu. Idumu Ayamu ulimwengu mzima, idumu Ayam Afrika, idumu Ayam Kenya, idumu Ayam kambini Kakuma. Mbarikiwe nyote. Imeandaliwa na Ayam kambini Kakuma tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2020 chini ya mwalimu mkuu Reverend Anseti Omari Mto na kusomwa na Pastor Haruni Fundi Amisi. Na Mungu atubariki. Amen.